Filipo Lubua.
Dr. Philippo Lubua took his studies up to bachelor level here in Tanzania,
Daktari Filipo alisomea hapa hapa Tanzania digrii yake ya kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
University of Dar es Salaam. But later on, he
Hatimaye
got the scholarship,
aliweza kupata bahati kupata ufadhili,
and imagine by today is one among of the powerful lecturers,
na yeye ni mmoja kati ya wahadhiri wenye nguvu sana kule Florida, Marekani,
Florida, USA, together with his wife.
pamoja na mke wake.
So you can take your studies in Tanzania
Kwa hiyo unaweza ukasoma hapa Tanzania,
and be able to be performing your professions
lakini kwenye taaluma zenu mkazifanya sehemu zingine kule nje ya nchi.
abroad. Please, how I want you to be so special,
Nataka muweze kuwa watu wa pekee,
to be very peculiar.
muwe watu wa pekee.
Do you remember in the very first day,
Mnakumbuka siku ya kwanza
I had a greeting?
nilikuwa na salamu
Okay, you are born special.
ya kuwa
I am born for the purpose. Can you forget that easily?
umezaliwa wa pekee kwa kusudi maalum.
Okay, you are born special. Others are speaking like inside something.
Wengine wanazungumza yani haieleweki. Hebu muweze kurudia anachosema mchungaji.
Can I hear it loudly? You are born special. Is someone who is born for the purpose replying that very week?
Je, kuna mtu aliyezaliwa kwa kusudi maalum anajibu?
But well, I understand it is still morning.
Na najua kwamba bado ni asubuhi.
Well, you are born special. You are born for the purpose. There you are now. There you are.
Aha, sasa mnakuja vizuri.
But we said
Lakini tulisema
that the life of somebody
ya kwamba maisha ya mwanadamu,
who is always depending to God
maisha ya mtu anayemtegemea Mungu,
will be an evergreen person.
atakuwa na maisha yenye rutuba, yenye rutuba.
Yeah, will always be evergreen.
Yeye kila mara atakuwa wa kijani.
Maybe I should tell you this.
Labda niwaambieni hivi,
You can attain success
unaweza kufikia mafanikio
by your own struggle.
kwa kupambana wewe mwenyewe.
Please, you can attain success
Unaweza kufikia mafanikio
by struggling alone.
kwa kupambana mwenyewe.
So someone can be successful
Kwa hiyo mtu anaweza kupata mafanikio
even without going church, even without depending to God.
hata bila kwenda kanisani, hata bila kumtegemea Mungu.
I've seen many people who are very successful,
Nimeona watu wengi waliofanikiwa,
but they even don't pray.
lakini hata hawaombi.
They are driving expensive and luxurious car.
Wanaendesha magari makubwa ya kifahari.
We call them successful,
Tunawaita waliofanikiwa,
but we cannot call them the blessed ones.
lakini hatuwezi tukasema wamebarikiwa.
It's one thing when you are successful,
Ni kitu kimoja kufanikiwa,
but it's another thing when you are blessed.
lakini pia ni kitu kingine kuwa mbarikiwa.
And so thank you, blessed hero.
Na kwa hiyo mbarikiwe sana
I mean, blessed what? I'll understand the full name, but the blessed who were singing this morning.
wale walioimba, wale waliobarikiwa.
They reminded me of the concept.
Wameweza kumkumbusha wazo fulani ya kwamba labda arudie hili.
Maybe I should repeat this one. We might be having a lot of successful students,
Tunaweza kuwa na wanafunzi wengi wanaofanikiwa,
but we need to have the blessed ones.
lakini tunatamani kuwa na wanafunzi waliobarikiwa.
Bear in mind I've said,
Yeremia alisema, aha, uweke akilini kwamba nimesema
bear in mind that I've said, it is one thing to be successful,
ni kitu kimoja kufanikiwa
but it is another thing to be a blessed one.
na ni kitu kingine kuwa aliyebarikiwa.
You can get out of here with Division 1,
Unaweza kutoka hapa daraja la kwanza
but you might end up being a successful one.
na pia ukamalizia kubarikiwa, kufanikiwa.
Ukabaki tu kuwa mfanikiwa.
Kufanikiwa ndio.
But How I wish Form 4s.
Lakini ninavyotamani kidato cha 4, ninavyotamani kidato cha 3, ninavyotamani kidato cha 2 na kidato cha kwanza
How I wish Form 3s. How I wish Form 2s. And how I wish Form 1s. How I wish Standard 4.
na darasa la 4,
How I wish a dear Furaha Choir. How I wish all workers, teaching and non-staff.
ninavyotamani kwaya ya furaha, ninavyotamani watumishi, walimu na wasio walimu, ya kuwa wote kwa pamoja kwa kuwepo hapa
How I wish that everyone, by being here to the school that is called by God's name, we might not end up being successful ones.
katika shule inayoitwa kwa jina la Mungu, tusimalize hiyo. Yeyote aliyebarikiwa
Will always depend to God.
anamtegemea Mwenyezi Mungu.
Maybe I add up one more fact.
Labda niongeze kitu kingine.
Maybe I add up one more fact.
Niongeze kitu kingine.
Listen to this statement.
Sikiliza vizuri.
Every blessed person
Kila aliyebarikiwa
is as well successful one.
huyo pia amefanikiwa.
But not all who are successful,
Lakini sio wote waliofanikiwa wamebarikiwa.
they are blessed. So if you are blessed, you are automatically successful.
Kwa hiyo kama umebarikiwa, moja kwa moja wewe unafanikiwa.
Maybe I should repeat.
Labda nirudie,
If you are blessed,
ikiwa wewe umebarikiwa,
you are automatically successful.
moja kwa moja wewe unafanikiwa.
But you cannot only be successful
Lakini sio tu kufanikiwa,
and be able to be blessed.
na pia uweze kubarikiwa.
May we all of us
Iwe kwamba sisi sote
turn our success
tubadilishe mafanikio yetu
into our blessings.
kuwa mibaraka.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why Proverbs 10:22 says,
Na ndio maana Mithali 10 fungu la pili nasema,
Proverbs 10:22.
Mithali 10:22.
Maybe I should hear someone reading here.
Msomaji utusomee pale.
Proverbs 10:22.
Msomaji tusomee.
Mr. Director, this is one of your gifts.
Ya mkurugenzi, hii hapa
This verse is amongst of the verses that I wanna give you.
ni mojawapo ya mibaraka yako, zawadi kwako ndugu mkurugenzi, ya kama zawadi kwako ya pekee.
Is your gift, Mr. Director, sir. Read it. Read it.
It says, the blessing of the Lord makes rich, and
Soma. Mibaraka ya Bwana inamfanya mtu kutajirika
he adds no sorrow with it.
May you read it powerful.
na wala haina huzuni ndani yake.
Read it powerful, sister.
Soma kwa nguvu.
Proverbs 10:22. Read it once again.
It says, the blessing of the Lord makes rich,
Inasema mibaraka ya Bwana inamfanya mtu kuwa tajiri.
The Bible reads in Swahili, baraka za Mungu hutajirisha.
But the blessings of God makes one rich,
and he adds no sorrow with it.
Wala hachanganyi huzuni nazo.
and he does not add sorrow in them.
Why are we sometimes sorrowful?
Kwa nini? Kwa nini wakati mwingine tunahuzunika?
It's because we are only successful, but we are no longer blessed.
Kwa sababu tuna mafanikio tu, lakini hatujabarikiwa tena.
The blessings of the Lord
Mibaraka ya Mungu
makes a person rich.
inamfanya mtu kutajirika.
Madam Echiara, a blessed school
Ndugu HR, shule iliyofanikiwa
will always nourish,
itaweza kunawiri,
will always nourish, and God will never add sorrow on it.
itaweza kunawiri, na Mungu hatoruhusu huzuni ndani yake.
Mr. Director, sir, this morning, I said I will pray for this school before I preach shortly.
Mkurugenzi, asubuhi ya leo nilisema nitaiombea hii shule kabla ya hotuba.
I wish Kusekwa Memorial Pre and Primary School,
Jinsi gani ninavyotamani shule ya sekondari na primary Kusekwa,
but I wish that Kusekwa Secondary School
ninavyotamani shule ya sekondari Kusekwa,
students and all workers
wanafunzi na watumishi wote
and the management to be blessed ones.
na management waweze kuwa waliobarikiwa.
I discovered that we have a lot of schools,
Niligundua kuwa tuna mashule mengi,
but they are just successful ones.
shule hizo zimefanikiwa tu, na ndio maana baada ya muda fulani huwa zinasambaratika
That's why after some time, they go down. and almost dying
na huwa hata zinakufa,
because they are after success.
kwa sababu wao wanakimbizana mafanikio tu.
But Kusekwa, may you be after the blessings,
Lakini Kusekwa mkite katika mibaraka, kwa sababu mibaraka ya Mungu
because the blessings of the Lord makes us rich,
inatufanya sisi kutajirika,
makes us nourish,
inatufanya tunawiri,
makes us flourish, makes us excel, makes us soar unto the new heights.
inatufanya tunawiri, inatufanya tuweze kufaulu, inatufanya tuweze kupaa katika vilele vipya,
And we are gaining the new heights every day,
na kila siku tunapanda katika vilele vipya, kwa sababu mibaraka ya Bwana
because the blessings of the Lord will always make us rich,
itatufanya kutajirika,
and God will never add sorrows in it.
na Mungu hataweza kutujaza na huzuni.
If I was having enough time, I would say
Ningeweza kuwa na muda ningesema
this: the successful one
ya kwamba waliofanikiwa
are always happy,
wao wana furaha, lakini waliobarikiwa wao wana furaha.
but blessed one, they are joyful. What is happiness?
Furaha ni nini?
Is a Greek name
Inatokana neno la Kigiriki,
that is derived from the word hap and ness. These are the two roots of the word happiness.
inatokana maneno hayo mawili hapu na nes.
That is, happiness is the feeling of pleasure
Yaani furaha ni ile hali ya kupata kuburudika kwa furaha,
depending on what is happening.
kwa kutegemea ni kwa nini mtu amefurahi,
Kutegemea na nini kinachotokea.
kutegemea na kile kinachotokea.
So if in the morning I mistreat you,
Kama asubuhi nitakutendea vibaya,
you will end up be sad.
wewe utahuzunika.
But joy,
Lakini furaha,
you know, joy, now Swahili lacks some of words.
sasa Kiswahili bwana misamiati pungufu, lakini hiyo furaha inayoitwa joy
But joy is not a normal feeling of pleasure.
sio ile ya burudani fulani.
Now, a Greek gives us more and additional meaning of joy.
Wagiriki wanatupatia maana nyingi ya kufurahi, ya kwamba hiyo aina ya furaha hiyo
That joy is an internal
ni ile inayotokana kutoka ndani,
feeling of pleasure.
ni ile furaha ya kuburudika kutoka nafsini.
You know, something which is internal
Inapokuwa inatokana ndani,
is always and constantly flourishing.
ni kitu ambacho kinasababisha tuendelee kunawiri.
Listen,
Sikia,
Greek people says
Wagiriki wanasema
joy is an internal feeling of pleasure
furaha ni matokeo ya burudani nafsini
that does not depend on what is happening,
ambayo haitegemei mazingira,
but depend on who God is.
lakini inayotegemea kwamba Mungu ni nani.
And so I want to tell you and assure you,
Kwa hiyo nataka kuhakikishieni,
it does not mean that those who are blessed one
haimaanishi kuwa wale waliobarikiwa
will never encounter problems, but it is an assurance that they will always be joyful.
kwamba wao hawatapata changamoto, lakini ni uhakika ya kwamba wao wataendelea kufurahi tu.
That's why Paul says, rejoice in the Lord.
Na ndio maana Paulo anasema furahini katika Bwana, na tena nasema furahini.
And again I say rejoice. Form fours and all others, I'm saying, rejoice in the Lord.
Kidato cha nne na wote nasema furahini katika Bwana, na tena nasema furahini.
And always I will shout and say, rejoice. It is possible to rejoice even before national exam.
Inaweza kufurahi hata kabla ya mitihani.
It is possible to rejoice even in between burial.
Inawezekana kufurahi
It is possible to rejoice even in within a problem.
hata wakati wa msiba. Inawezekana kufurahi hata wakati wa changamoto.
I need this school to rejoice.
Ninatamani shule hii shule iweze kuwa na furaha ndani ya Bwana.
I need this school to be ever joyful. In the Lord, we are always Rejoicing.
Katika Bwana tutafurahi daima.
In the Lord we are always happy.
Ndani ya Bwana tutafurahi.
I call upon everyone. I call upon every student.
Ninamwita kila mtu, namwitia kila mtu, kila mwanafunzi, kila mtumishi, kila mtu, wote tufurahi ndani ya Bwana, kwa sababu mmebarikiwa, kwa sababu mmebarikiwa.
I call upon all workers. I call upon everyone. Oh, hey, be joyful in the Lord. Because you are blessed ones. Because you are blessed ones. Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani, jirani,
Please tell your neighbor, neighbor. Please tell your neighbor, neighbor.
tafadhali mwambie jirani, na kuombea ubarikiwe.
I pray for you to be the blessed one. Tell him again, I pray for you to be blessed one.
Mwambie tena, na kuambia ubarikiwe.
Okay, tell him or her, you are no longer successful.
Mwambie wewe haujafanikiwa tu, lakini pia umebarikiwa.
You are now a blessed one. Please tell him or her again, you are no longer successful.
Wewe hujafanikiwa tu, wewe umebarikiwa.
You're a blessed one. How many of you are saying, from today I am a blessed one?
Kuanzia leo wote tuseme mimi nimebarikiwa.
Can I see the blessed ones of the Lord?
Nione waliobarikiwa.
So, if you need to be blessed, you will always plus God.
Kwa hiyo kama unataka kubarikiwa, wewe lazima umjulishe Mungu, uongeze neno Mungu.
Utakuwa unaongeza neno Mungu. They ask you from 4, how was it possible for you to get Division 1?
Ninawaombeni kidato cha, inawezekanaje mpate daraja la kwanza?
You will not tell them that, I was deeply studying.
Utasema kwamba nilikuwa nasoma sana, ya kwamba nilikuwa nasoma sana.
I was hardly studying. You'll tell them, I got a story to tell.
Utasema ya kwamba nina kisa cha kusimulia
And my story begins with God.
na kisa changu kinaanza na Mungu.
If they ask you, how was it possible for you to get Division 1?
Wakikuuliza ilikuwaje ukapata daraja la kwanza, utawaambia namba 1 ni Mungu, namba 2 ni Mungu, namba 3 ni Mungu, namba 4 ni Mungu, namba 5 ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
You tell them, number 1, it is God. Number 2, it is God. Number 3, it is God. Number 4, it is God. Number Z, it is God. It is God. It is God. Because the blessed one will always shout and say, it is God.
Kwa sababu waliobarikiwa wao watapaza sauti na kusema ni Mungu.
If you ask me, how was it possible for you to be a doctor?
Ukiniuliza
I will tell you, it is God.
nilikuwaje daktari, nitasema ni Mungu.
Number 2, God. Number 3, God.
Mara 2 ni Mungu, namba 3 ni Mungu, na hadi mwisho ni Mungu.
And up to the last, God. And if it was not God, I am nothing.
Na kama si Mungu, mimi si kitu, mimi si kitu.
I am nothing. The blessed ones always shout and say, it is God.
Waliobarikiwa wanapaza sauti na kusema ni Mungu.
If they ask you, how do you get school fees?
Wakiuliza unapataje ada ya shule, unawaambia ni Mungu, ni Mungu.
You tell them it is God. You tell them it is God. Don't begin by saying, don't you know my parents are
Usiseme kuwa unajua wazazi wangu
on the high position in the government?
wao wana nafasi nzuri serikalini.
No, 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 no.
Usiseme hivyo, waambie ni Mungu, ni Mungu.
It is God. It is God. Number 1, God.
Namba 1 Mungu, namba 2 Mungu,
Number 2, God. And up to the end, God.
hadi mwisho wa yote ni Mungu.
Kusekwa, I know now many people come and ask you, Mr. Director, Mr.
Kusekwa, najua ni wengi watakaokuja kuuliza, watauliza mkurugenzi, oh, mkurugenzi, mkurugenzi, tunaona wewe unafanikiwa, tunataka kupata siri.
Director, oh, but they'll bribe you. Mr. Director, we can see you flourishing. We need to know the secrets. Don't begin by saying, don't you know I have the very smart headmaster?
Usianze kwa kusema kwani wewe hujui mkuu wangu wa shule yuko vizuri,
Don't you know I have the smart HR?
wewe hujui HR wangu yuko vizuri.
You'll tell them, my dear friends, I have much to tell.
Utawaambia rafiki zangu,
I have much to tell.
nina mengi ya kusema, na ninawaambiani hivi ya kwamba mnachokiona ni Mungu.
And what should I say to you? Whatever you see, it is God. And number 2, I'll give you the secret, it is God.
Na namba 2 tawapeni siri ni Mungu, na namba 3 ni Mungu.
Number 3, it is God. Tell them, take the diary
Chukua diary yako na andika,
and make sure you write. I'm giving you points.
na wapeni nukuu hizi.
So point number 1, write, it is God.
Point ya kwanza, andika ni Mungu.
Number 2, it is God.
Namba 2, andika ni Mungu.
Number 3, it is God.
Namba 3, andika ni Mungu.
Number 10, it is God.
Namba ya 10 ni Mungu.
And finally, let's bow down for the word of prayer.
Na mwisho kabisa tuweze
You go, that is the secret, that it is God.
kumwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If they ask you, how is it possible that you are performing mathematics?
Wakikuuliza inawezekanaje unafanya vizuri kwenye hisabati bwana, waambie ni Mungu.
You tell them, it is God. How possible you are able to attend physics?
Kwa nini wewe kwenye fizikia unapiga vizuri bwana?
Please, shortly, it is God.
Kwa kifupi waambie tu ni Mungu.
I will always give you short answers.
Daima nitawapeni majibu.
But if you want me to write an essay, my point number one will be God.
Lakini ukitaka niandike essay, point yangu ya kwanza itakuwa Mungu.
Point number two will be God.
Point yangu ya pili itakuwa Mungu.
Point number three will be God.
Ya tatu itakuwa Mungu.
I will explain and get 10 by 10 marks.
Nitamwelezea kuhusu Mungu na nitapata 100 ya 100.
I'll get 100 by 100 marks. But my point about how did I become able will be God.
Lakini pointi zangu kuhusu mafanikio yangu itakuwa Mungu.
Do you think I'm wasting time
Je, mnadhani kwamba napoteza muda kwa kuwaambieni kwamba ni Mungu?
by telling you that it is God? I'm telling you, I wish someone will understand.
Nawaambieni hivi, natamani kama mtu angeelewa.
Dear workers,
Watumishi
when they'll tell you and ask you, ulipataje kazi?
watakapowaambieni na kuwaulizeni that how did you get a job?
Waambie ni Mungu.
Tell them it is God.
Don't begin by stories.
Usianze kwa hadithi.
Pastor Stephen, if they tell you, how did you become the chaplain?
Mchungaji Stefano, ulikuwaje mchungaji hapa?
You tell them, wow, that's a very good question.
Waambie hiyo imekaa vizuri, ni swali zuri.
Number one, I am here because of God.
Namba 1, nipo hapa kwa sababu ya Mungu.
Number two, I will always be here because of God.
Namba 2, nitakuwa hapa kwa sababu ya Mungu.
Number three, it is God.
Namba 3, ni Mungu.
And let me tell you, it is God.
Na wakikwambia waambie ni Mungu.
You know, these are the morning talks.
Unajua bana, haya ndio mazungumzo ya asubuhi.
I don't preach, I always direct, though I will not be Mr.
Asubuhi sihubiri,
Direct.
tunazungumza, tunashauriana.
It is God. Tell your neighbor, it is God.
Mkurugenzi ni Mungu. Mwambie jirani ni Mungu.
I tell him, neighbor.
Hey, mwambie jirani.
Tell him, neighbor.
Jirani.
Tell him again, neighbor.
Mwambie jirani.
The way you see me,
Unavyoniona mimi ni Mungu.
it is God. You know the problem of you this morning, you don't talk.
Wewe kwa nini hamsemi nyie hapo?
You don't talk, please.
Hey, hamuongei bwana.
Please tell your neighbor.
Mwambie jirani.
Turn to him or her. Turn to him or her.
Mwambie, mtazame.
Tell him again, neighbor.
Mwambie jirani.
Tell him again, neighbor.
Jirani.
Tell him, neighbor.
Jirani.
The way you see me,
Unavyoniona ni Mungu.
it is God. Tell him, number one, God.
Mwambie namba 1 ni Mungu.
Number two, God.
Namba 2 ni Mungu.
Number 10, God.
Namba 10 ni Mungu.
Tell him loudly that it will always be God.
Mwambie kwa sauti, daima itakuwa Mungu.
It will always be God.
Itakuwa ni Mungu tu.
That's why
Na ndio maana
the day when Mr. Director introduced me here,
wakati ambako mkurugenzi alivyonitambulisha,
all I could say, it is just God.
yote niliyoweza kusema ni kuwa ni Mungu tu.
It is only God.
Ni Mungu tu.
If you understand that one and go back to your studies, you're no longer successful.
Kama unaelewa hilo na urudi kwenye masomo yako, wewe sio umefanikiwa tu, wewe umebarikiwa pia.
You are a blessed one. Kwaya ya furaha, marafiki zangu,
My friends, the choir of Furaha,
wakiwaambia hivi, mbona mnaimba vizuri?
when they tell you sing nicely,
Acha kusema tumewekeza,
don't say that we are doing a lot of practice, that we got a good teacher.
tunafanya mazoezi sana, tuna mwalimu mzuri. Waambieni mnavyoona tunaimba ni Mungu tu, ni Mungu tu.
Tell them, the way you see us sing is only by God. It is God.
Kusekwa tutafika mbali kama daima tutasema siri yetu ni Mungu tu, ya kwamba sisi ni Mungu tu.
Kusekwa, we will move, we will reach far when we will say, our secret lies in God. It is because of God.
Kama ningeambiwa kuandaa slogan ya shule hii, ningeandika pale nje ya bango kubwa kwenye geti, mtu akiingia naandika it is God, alafu na tafsiri mbele naandika ni Mungu tu.
If I was told I could write out there at the gate, I could write, Ni Mungu. And then I write again, It's only by God.
And so if you want to speak deeply, deeply and more deeper, you can never mention Kusekwa without mentioning God.
Ukitaka kukita katika mazungumzo haya uende ndani. Huwezi kutaja Kusekwa bila kumtaja Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. You can ask me, Mr.
Hallelujah.
Pastor, why are you now?
Unaweza kuniuliza mchungaji, kwa nini sasa
Today I'm dealing with this rooted.
leo hapa ninakita mizizi?
Rooted.
Kukita mizizi.
Please, I am speaking about the roots.
Nazungumzia mizizi.
Kindly, I am speaking about the roots.
Nazungumzia mizizi.
Hebu ngoja kwanza niseme.
Wait a minute, let me say this.
Mti ulipooteshwa
When a tree was planted,
utaashiria namna unavyostawi.
it will give some signs and symptoms on how it is going to flourish.
Mahali mizizi yako ilipo
The place where the roots are settled
kutategemeana na kutaleta matokeo.
will determine the outcome.
Ninatamani kusekwa mizizi yenu iwe kwenye udongo ulio mzuri.
How I long that your roots will be rooted in good soil.
Na huu udongo mzuri ni Mungu tu.
And this good soil, that is only God.
Anasema ni Mungu tu.
It is only God.
Naomba niseme ni Mungu tu.
May I say it is only God.
Kama ningekuwa wewe ningesema amina kubwa, maana ile ni neno kubwa.
If it were me, I could have said a big amen.
Nasema maisha yetu ni Mungu tu.
Amen.
Wapendwa, nasema maisha yetu ni Mungu tu.
Beloved, our lives, it is only God.
Ni Mungu tu.
It is only God.
Ni Mungu tu.
It is only God.
So where am I rooted?
Mimi nimekita mizizi wapi?
It is to God
Ndani ya Mungu.
and God alone.
Na ni Mungu pekee.
And God alone.
Na ni Mungu pekee.
Please, as we want to pray,
Tunataka kuomba.
as we want to pray, dear friends, John chapter 2.
Tunapotaka kuomba, rafiki zangu,
Today is a day I will just pray for this school today.
Yohana sura ya 2. Yaani leo kazi yangu ni kuombea tu hii shule.
And when I pray for this school, I mean I pray for everyone.
Ninamaanisha ninapoombea shule namuombea kila mtu.
Because this school cannot exist without we all.
Kwa sababu shule hii haiwezi kuwepo bila sisi sote.
Please, can we read shortly with you?
Hebu tusome ya Yohana sura ya 2 hapa.
John chapter 2 as we pray. And the third day, there was a marriage.
Siku ya tatu kulikuwa na harusi.
You will follow in Swahili. Wewe wa Kiswahili utafuatilia Yohana 2. Fungu la kwanza nisome kwa haraka.
Mfuatilie.
So pastor will not interpret.
Inasema, anasema ni relax nisitafasiri hiyo.
And the third day, there was a marriage in Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there. Verse 2. And both Jesus and his disciples were called, were invited to the marriage. Verse 3. And when wine went dry, the mother of Jesus said unto him, they have no wine. For verse 4, Jesus said unto her, woman, what have I to do with thee? Mine hour is not yet come. Verse 5, his mother said unto the servants, whatsoever he says unto you, do it. And there were 6 water pots of stone after the manner of the purifying of Jews. Jesus said unto them, fill the water pots with water, and they filled them up to the brim. And he said unto them, draw out now and bear unto the governor of the feast. And they bear it. When the ruler of the feast had tasted the water that was made wine, and knew not whence it was, the governor of the feast called the bridegroom. What did he ask? He says that and said unto him, every man at the beginning doth set forth good wine, and when man have well drunk, then that which is worse. But thou hast kept the good wine until now. Let me tell you,
Ngoja niwaambie.
let me tell you,
Ngoja niwaambie.
whatever Jesus tells you,
Chochote anachokuambia Yesu
do it.
ifanye.
You don't understand, you people.
Anachokuambia Yesu hiyo hiyo ifanye hiyo hiyo.
Whatsoever Jesus tells you,
Chochote anachokuambia ifanye.
do it. Please, I'm saying do it.
Nasema ifanye.
Please, I'm saying do it.
Nasema ifanye.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whatsoever Jesus says,
Chochote akwambiacho Yesu
do it.
ifanye.
Today, Mr. Director, is your day.
Asubuhi ndugu mkurugenzi, ni siku yako.
Let me tell you,
Ngoja nikwambie.
the owner of the wedding
Yule mwenye harusi
invited many other people.
aliwaalika watu wengi.
This one I'm talking very slow.
Hii hapa naenda taratibu.
The owner of the wedding of the Cana of Galilee
Yule mwenye harusi wa Kana ya Galilaya
invited many people,
aliwakaribisha wengi,
but most special,
lakini wa muhimu sana
he did not forget
hakusahau
to invite Jesus.
kumwalika Yesu. Kumwalika Yesu.
You people, are you listening?
Hivi nyie mnasikia?
Hivi mnanielewa?
Are you understanding him?
Mwenye harusi ya Kana ya Galilaya
The owner of the wedding feast
alialika watu wote,
invited everybody,
lakini hakusahau
but he did not forget to invite Jesus.
kumwalika Yesu. Form 4,
Kidato cha nne.
mmewaalika walimu,
You have invited the teachers.
wamewafundisha vya kutosha,
They have taught you very well.
ila nataka niwaambie, ndio maana kesho tunaenda kufunga.
But I want to tell you, and that's why tomorrow we are going to fast.
Tomorrow it is fasting and prayer day,
Kesho ni kufunga na kuomba.
ili tumwalike Yesu.
So that we invite Jesus.
Cannot say amen? Nasema ili tumwalike Yesu.
I am saying so that we invite Jesus.
For me to pray, let me say it, Mr. Director, sir.
Ili niweze kuomba nimwambie ndugu mkurugenzi.
Divai ilipoisha,
When the wine was finished,
nini kingewasaidia kama Yesu asingekuwepo harusini?
what could help them if Jesus was not there?
Ili naliongea kwa upole.
I'm talking slowly.
Mwanafunzi yeyote na mfanyakazi yeyote
Any student and any worker
anapaswa kujua
is supposed to know
kumwalika Yesu maishani mwake
that inviting Jesus in their lives,
ni kitu kikubwa kuliko vitu vyote.
it is a very important thing to do in your life.
Kuna wakati divai inatindika.
There comes a time when the wine runs over.
Kuna wakati divai inaishaga.
When there comes a time when the wine runs over.
Kama hujamwalika Yesu maishani mwako,
If you've not invited Jesus in your life,
ndiye utajua umuhimu wa kumwalika siku hiyo divai itakapoisha.
that is when you will know the importance of inviting Jesus in your life.
And now Mary tells the owner of the wedding,
Na Maria anamwambia mwenye harusi,
Mr. Pastor Sir,
mchungaji Bwana,
whatever he tells you,
kila anachokwambia
do it.
ifanye.
I'll maybe continue with it tomorrow morning again.
Nafikiri kesho asubuhi nitaendelea na hilo.
How many of you understand what I'm saying?
Wangapi wanaelewa? Kwa mkono, wangapi wanaelewa?
Can you now, as we are standing for the word of prayer, can we all stand?
Mnasemaje? Tunaposimama sasa kwa ajili ya kuomba, tunaweza tukasimama.
Can we all stand?
Sasa tukasimama sasa.
Can we all stand?
Tunaweza kusimama.
You know, I was delivering, I was telling you the very deep fact.
Nilikuwa naamua kabisa ya kwamba jambo muhimu sana,
It's very heavy stuff.
yani kitu kikubwa cha muhimu,
I'm speaking to you the very heavy stuff.
ninakuambia kuhusu jambo kubwa muhimu,
Rooted in faith.
kukita mizizi katika imani.
And where are those roots? To Jesus Christ.
Na hiyo mizizi inakita wapi? Kwa Yesu Kristo.
How many of you this morning says,
Wangapi asubuhi ya leo wanasema
Dear God,
Mungu Baba, kwamba Mungu mpendwa,
dear God, I need to be rooted
nataka kusimikwa, kukita ndani yako.
in you.
Wangapi wanasema hivyo?
Hallelujah.
Hallelujah.
And you are saying,
Na unasema
whatsoever you shall be telling me,
chochote utakachoniambia nitakifanya.
I will do it. This morning, we have invited a lot of guests in our graduation ceremony.
Asubuhi ya leo tumewaalika wengi marafiki,
But tomorrow is the day of inviting Jesus.
lakini siku ya kesho ni siku ya kumkaribisha Yesu.
You will not understand until I hear a big amen.
Haujanielewa hadi nisikie amina kubwa.
Tomorrow is the day of asking and inviting Jesus to be the guest of the honor
Kesho ni kumuomba na kumkaribisha Yesu aweze kuwa mgeni rasmi
to our ceremony.
katika sherehe yetu,
The one who will change water into wine.
atakayebadili maji kuwa divai. Amina.
May I ask you in a very special way we go down for the word of prayer.
Niwaulize kabisa, tupige magoti.
It is very special, heavy stuff.
Ni jambo la pekee sana watumishi.
I normally don't preach it anyhow and any day.
Huwa
It's until I hear the voice of God.
sihubiri kitu kama hiki ni hadi ninaposikia sauti ya Mungu.
Hebu sasa pata muda, tunaenda tu kwenye Kiswahili kidogo hapa. Pata muda, mwambie Yesu, imetosha mimi kufanikiwa, nataka sasa niwe mbarikiwa.
Tell Jesus, I now want to be a blessing. Tell Jesus, I now want to be a blessing.
No need, you will not interpret. Hebu mwambie Yesu tu, imetosha mimi kufanikiwa, nataka sasa niwe mbarikiwa. Mwombe Yesu. Mwombe Yesu form 4, mwombe Yesu form 3, form 2, form 1, standard 4 and the rest. Mwambie Yesu nataka. Mfanya kazi, mwambie Yesu inatosha. Mafanikio yanatosha. Mafanikio yamenichosha. Ninataka asubuhi ya leo baraka zako. Iombe shule ya Kusekwa ipate baraka. Mafanikio hayatoshi. Baraka za Mungu zinatajirisha. Kwaya furaha, muombeni Mungu awape baraka. Na hivyo kwamba kumbe chanzo cha baraka ni kumwalika Yesu katika maisha yetu, ili divai itakapotindika Yesu awe jibu la maswali yetu. Tumuone tena divai anayoitoa Yesu ni tamu kuliko ile ya kwanza. Ikiwa Kusekwa ilikuwa inatoa division ones, sasa zitatoka tamu kuliko zile za kwanza. Kila mtu ataona mambo matamu, maana we are rooted unto Jesus Christ.
Amen.
Tuna mizizi katika Yesu.
Amen.
Omba, omba kidogo, omba rafiki, omba tena, omba. Jikabidhi form 4 maishani mwa Mungu. Mwambie naomba nikualike kwenye mitihani yangu. Yaani kama form 4 kuna mtu atapiga magoti na hajaomba kwamba namwalika Yesu kuwa mgeni rasmi wa mitihani yangu, kuwa mgeni rasmi kwenye graduation yangu, kuwa mgeni rasmi kwenye maisha yangu. Na wengine tunamwalika Yesu awe mwenyeji katika maisha yetu, awe wa siku zote kwenye maisha yetu. Omba. Baba na Mungu wetu, asante. Hata mimi nakualika uwe mgeni na uwe mwenyeji katika maisha yangu. Wewe uwepo kwangu siku zote, uwepo kwangu katika siku maalum. Naomba Bwana niombee management ya Kusekwa. Naomba niombee management hii Baba. Baba, naomba uwe mgeni na uwe mwenyeji wa shule hii. Naomba tukiulizwa tunafanikiwaje tuseme it is God. Ni Mungu tu. Mungu wetu, asante wafanya kazi kwa kila mmoja kwa jina lako Yesu. Tunajua sasa imetosha kubaki tulivyokuwa. Acha twende tukiwa tumebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Brothers and sisters,
Kaka na dada,
I will have 10 minutes shortly with workers,
nitapata dakika 10 na watumishi
as others will be going in a very high speed.
wengine watakapokuwa wanaenda nje kwa kasi.
And today, dear workers, don't plan to miss.
Na leo ndugu watumishi, usikose.
Leo ni siku ya kukita mzizi.
It is a wonderful day to be rooted.
How many of you are blessed?
Wangapi mmebarikiwa?
Shout and say, it is God.
Semeni ni Mungu.
We all say it is God.
Ni Mungu.
Tuseme kwa Kiswahili ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Tuseme tena ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Uongozi wa chuo cha VETA Kusekwa kinachomilikiwa na taasisi za Kusekwa Memorial chenye namba ya usajili VETA mkwaju S MY mkwaju PR mkwaju 2020 mkwaju C mkwaju 019 kinapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2023 katika fani za umeme wa majumbani, umeme wa magari, kompyuta, utunzaji wa kumbukumbu, ushonaji, ujasiriamali pamoja na kozi za udereva wa magari. Sifa za muombaji: hawe ni muhitimu wa kidato cha 4 na kuendelea. Chuo kinapatikana Sarunda wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Chuo kina vifaa vya kutosha kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo. Fomu za maombi zinapatikana katika website ya www.kusekwamemorial.com au piga simu namba 0756238957 na 0787000908. Ewe kijana wa Kitanzania, changamkia fursa hii. Uongozi wa shule ya sekondari Kusekwa Memorial inaongozwa kwa misingi ya kanisa la Adventista wa Sabato yenye namba ya usajili 5375 unapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2023 kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu kwa nafasi za kuhamia. Pia shule inatangaza nafasi za masomo ya Preform 1 kwa wanafunzi waliohitimu elimu ya msingi. Shule na mazingira mazuri, maabara za kisasa na walimu mahiri katika ufundishaji. Shule ni ya kutwa na bweni. Shule inapokea wanafunzi wa kujitegemea, yani PC na QT. Shule inapatikana wilayani Bariadi, mkoani Simiyu. Fomu za maombi zinapatikana katika website ya www.kusekwamemorial.com. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756238957 na 0787000908. Ewe mzazi mlezi, mlete mwanao Kusekwa Memorial Secondary School kwa elimu bora inayomjenga maisha yake ya sasa na ya baadaye. Uongozi wa shule ya sekondari Kusekwa Memorial inaongozwa kwa misingi ya kanisa la Adventista wa Sabato yenye namba ya usajili 5375 unapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2023 kwa kidato cha kwanza na kidato cha tatu kwa nafasi za kuhamia. Pia shule inatangaza nafasi za masomo ya Preform 1 kwa wanafunzi waliohitimu elimu ya msingi. Shule na mazingira mazuri, maabara za kisasa na walimu mahiri katika ufundishaji. Shule ni ya kutwa na bweni. Shule inapokea wanafunzi wa kujitegemea, yani PC na QT. Shule inapatikana wilayani Bariadi, mkoani Simiyu. Fomu za maombi zinapatikana katika website ya www.kusekwamemorial.com. Kwa Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756238957 na 0787000908. Ewe mzazi mlezi, mlete mwanao Kusekwa Memorial Secondary School kwa elimu bora inayomjenga maisha yake ya sasa na ya baadaye. Uongozi wa shule.